Morning, habari wapendwa, kama mnavyoona niko bafuni, nimeshatoka kuoga. Sasa ndo nataka nioshe uso wangu, na watu wameniomba nifanye the whole face skincare routine, so nikasema okay, ngoja leo nionyeshe jinsi ninavyosafisha uso wangu. Na sasa hivi ni asubuhi, kwa hiyo nitakuonyesha jinsi ninavyosafisha uso asubuhi, alafu tena baadaye nitakuonyesha jinsi ninavyosafisha uso wangu jioni. Karibu sana and enjoy this video. If you like it, please give a thumbs up and please leave your comment down below. Let's get started. Cha kwanza kabisa ni kusafisha uso na nitatumia sabuni kama mnakumbuka niliwaonyesha hii hapa kwenye ile video ya my skincare products. So ndo hii hapa. Nitailoanisha and then so baada ya hapo then I will rinse, na maji natumia ya vuguvugu tu kawaida. Okay, kama unavyoona. Then nitatumia hichi kitaulo. Ya hapo nitatumia toner. Naikumbuka nilionyesha kwenye skincare products. Nitatumia hizi cotton pad. So then weka kidogo tu and then nikishaweka kama hivi ukiona imelowana, and then nitatumia na masikioni pia, nafanya nyuma ya masikio na pia kwenye shingo. So you can see toner inasaidia kuondoa ule uchafu ambao unakuwa umebaki, kwa sababu ukisafisha tu na sabuni ukasema vitu vimeisha, matokeo yake ndio uchafu unaona unakuwa umebaki. Kwa hiyo ni vizuri kutumia toner baada ya kusafisha uso wako. Baada ya hapo nitatumia this lemon gel to moisturize my face. Pia nilionyesha kwenye ile video ya my skincare product. So nitaweka tu kidogo kama hivyo, nipaka uso wote. Nakuwa nimemaliza ratiba ya asubuhi. Nikishamaliza hivyo, then I make sure pia lips zangu nime moisturize. Baada ya hapa nitakuonyesha tena jinsi ninavyotunza ngozi yangu usiku au jioni. Yeah, so endelea kutazama video hii hadi mwisho. Tukutane kwenye evening skincare routine. Bye. Hi, good evening. Ni jioni sasa hivi. So nataka kufanya evening skincare routine. Kama unavyoniona nina makeup, nina nywele, nina kila kitu usoni. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho huwa nafanya kabla sija take care ngozi yangu, huwa natumia hizi wipes. 3 in 1 cleansing wipes. It's for all skin types, wipes away makeup and impurities. Kwa hiyo nachofanya, chukua hii and then inafuta makeup yote ambayo iko usoni. Okay, so Nikishafuta makeup na kila kitu, then naenda kuoga, afu nitarudi nikuonyeshe sasa jinsi ambavyo nasafisha uso jioni. Yep, I'll be back. So baada ya kuoga ndo nakuja kusafisha uso wangu, na hapo mwanzo nilikuonyesha wakati nikiwa natoa makeup. So nikishamaliza kutoa makeup natumia ile sabuni yangu ya A3 Lemon kuoshea uso kama hivi, napaka tu hivyo kidogo and then tumia tena maji ya uvuguvugu kusafishia. Nitarudia tena kwa sababu ya napenda kurudia sabuni mara mbili, kwa sababu nakuwa nimefanya makeup siku nzima, nimesweti, vumbi. Kwa hiyo wakati naenda kulala huwa sipendi nilale na uso ukiwa mchafu, so I make sure kwamba nimeusafisha vizuri. Nitatumia hichi kitaulo, face towel, kuwipe uso wangu. Okay, baada ya kusafisha uso wangu tena na jioni pia natumia hizo cotton pads pamoja na hii glow tonic. So naweka tu kidogo kama unavyoona, nailainisha kidogo and then naenda nafuta uso wangu kote kama unavyoona taratibu. Yeah, so naona umuhimu wa kutumia toner kwa sababu unajua ukitumia tu sabuni uso umetakata, lakini angalia. Yeah, so toner ni muhimu sana baada ya kusafisha na sabuni uso wako. And then jioni nikishatumia toner huwa natumia pia hii hapa glow serum, Let's Glow glow serum. Okay, so baada ya serum huwa inafuata hii lemon gel moisturizing. Hii ni kwa ajili ya kumoisturize uso wangu. Kwa hiyo na yenyewe natumia kidogo tu. Yeah. So mpaka hapo nakuwa tayari. Baada ya hapo pia huwa natumia lip balm kwa sababu na midomo yako pia inahitaji kuwa moisturized. Yeah, so I'm ready. I hope utakuwa umeenjoy video hii ya morning and evening skincare routine. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama umeipenda hii video, tafadhali usisahau kuipa like na pia acha comment yako hapo chini kuhusiana na video hii. Tukutane tena kwenye video ijayo. Bye guys.